Mm.
Hii kati ya Urusi na NATO,
Mm.
hali hiyo huwa unaionaje? Kweli kuna uwezekano wa kutokea vita vya kinyuklia na vita kuu ya tatu ya dunia, au unasema nini kuhusu hali hii? Vaksina tofauti.
Mm. Mimi nadhani kwa sababu ukijaribu kufuatilia hawa mabwana wa Umoja wa Ulaya
Ndio,
mwanzoni walimchukulia serious Vladimir Putin mwanzoni kabisa.
ndio,
Mwanzoni walimchukulia kama anatania, yani hawakumchukulia serious sana kama mtu ambaye wanamuweza, mtu ambaye labda walifikiri wanamudu mwanzoni. Kwa walifikiri ni mtu ambaye yani hayuko serious kihivo kama vile ambavyo wao walitegemea.
ndio, ndio,
Kwa hiyo utagundua hata alivyochukua Crimea 2014
ndio,
hawakuchukulia serious sana, maana kale kaeneo kadogo, kumbe alikuwa na wabipu.
ndio,
Lakini pia vile vile sio tu 2014 kuchukua Crimea, kuna ndege pia waasi wake hao wakina Dmitry Utkin ambao hao wakina Wagner ambao walikuwa upande wa Donbass walitungua ndege ile Malaysian Airlines.
ndio, ndio, ndio.
Haikujulikana ilienda wapi ile ndege, walitungua na makombora haya makubwa, kwa walisambaratisha kabisa. Sasa Wagner wakiwa wako Donbass 2014 wakiwa support wale maseparatist ambao wanaungwa mkono.
Hao Wagner. Ndio,
Unajua pale Donbass ilianza kama harakati za kujitenga,
ndio,
yani kama harakati za kujitenga na nini. Kwa hiyo serikali ya Ukraine wakina Petro Poroshenko kipindi hicho wakasogeza vikosi kule, ndo piga kamata, lakini kulikuwa na vita ukana Donbass tangu mwaka 2014 mpaka 2016 17 vilikuwa vimekuwa.
ndio,
Sasa waliokuwa wameenda kule ndo Urusi sasa akaunda hicho kikosi cha Wagner mwaka huo huo 2014 kikaundwa kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watu wenye asili ya Urusi upande wa Donbass.
ndio, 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 ndio,
Sasa kule kukaa na kambi kubwa tu ya Urusi ukanda wa Donbass, lakini mwaka huo huo mmoja wakachukua Crimea.
ndio, ndio.
Wagner wakachukua Crimea. Ndani ya siku 4 wakawa wameshachukua Crimea yote.
Siku 4.
Siku 4 ilikuwa wala ikuchukua muda mrefu, siku 4 wakachukua Crimea.
Ndio, ndio.
Mwaka huo mmoja 2014 kuna ndege ya Malaysian Airlines ilitunguliwa.
Ilikuwa inaelekea wapi?
Ilikuwa inaelekea inapita katika ukanda huo huo kutoka Ukraine kuelekea Malaysia. Ilikuwa ni kampuni ya Malaysia ile.
Sawa,
Waliitungua. Sasa katika kuitungua kule dunia ikabaki na sintofahamu nani katungua.
ndio.
Maana ushahidi haukuonekana popote pale. Yaani maana ilipigwa na kombora kubwa ikasambaratika. Wakahangaika sana, lakini wakapata baadhi ya mabaki mabaki, lakini hawakujua. Ilikuwa na watu kama 270
Na wote wakapotea.
walipotea wote. Sasa wakaona kama vile Urusi yupo serious, kama yupo serious, wakamwekea vikwazo
Ndio,
kwa kipindi kile. Na moja ya vikwazo vikubwa walivyomwekea ni kumuondoa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa yenye nguvu matajiri duniani.
ndio,
Ilikuwa ni G8, ikawa G7, Urusi wakamtoa na vikwazo vingine vya hapa na pale.
ndio, ndio,
Lakini mwaka 2008
ndio,
Urusi aliingia Georgia,
ndio,
katika jimbo moja kule Georgia ambao pia hao walikuwa wanaungwa mkono na Urusi.
ndio,
Vita vilipigwa pale kama miezi kadhaa hivi.
ndio,
Wakachukulia labda kawaida.
ndio. Na huko Georgia Mrusi alishinda pia.
Alishinda. Lile jimbo liko paka leo.
Ndio.
Sasa baadaye liko ndani ya Georgia lakini inaungwa mkono na Urusi.
Na liko Urusi. Sawa.
Baada ya 2014 sasa pressure ikawa kubwa,
Ndio, ndio.
na Urusi akataka aliyekuwa rais wa Ukraine ambaye alikuwa na msimamo wa wastani ndo awe rais
Haya. Ndio,
Victor yule.
ndio.
Walitaka na narudi kwenye pointi yako.
Sasa wakati huo, okay,
Na narudi kwenye pointi yako kwamba kwa nini sasa je wazungu sasa hivi wameamua kwamba na wenyewe wanajiandaa na nuclear.
ndio,
Victor akapinduliwa Yule rais aliyekuwa anaungwa mkono na anaunga mkono sera za Urusi akapinduliwa.
Georgia hiyo?
Hayo hapo Ukraine hapo.
Ukraine. Okay, ndio.
2014 akapinduliwa yule rais ambaye alikuwa anasapoti anaunga mkono yani sera za Urusi.
Ndio.
Akapinduliwa. Alipopinduliwa akaingizwa kiongozi ambaye ni kibaraka.
Ndio.
Sasa baadaye ndio mpaka uchaguzi mkuu ukafanyika 2019 ndo akaingia Zelensky. Sasa vita vilivyoanza tarehe 22, tarehe 24 mwezi wa pili.
Februari. Ndio.
Sasa baadaye wakajua huyu jamaa anatania. Kwa hiyo zilivyokuja issue za kwamba watu wakae chini wazungumze wamalize, mwezi wa tatu mwezi wa nne, Marekani akamtuma nani yule anaitwa, akamtuma aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson, nenda Ukraine.
Ndio.
Boris Johnson akaenda Ukraine, akamwambia Zelensky asikubali mazungumzo yoyote yale ya amani kati yake yeye na Urusi, kwani watamsaidia.
Ndio. Ndio.
Kwa namna fulani watamsaidia. Umeona?
Ndio.
Zelensky akatunga sheria ya muda mfupi katika nchi, bunge likapitisha sheria ya kwamba Ukraine hairuhusiwi kuingia kwenye makubaliano yoyote ya amani kwa sasa.
Ndio.
Umeona? Akawa amejipiga kitanzi.
Ndio.
Wale wajumbe ambao walitumwa kutoka Uturuki, kutoka wapi, ikiwemo ule mmiliki wa Chelsea yule Abramovich, kwenda kusuruhisha katika hivyo vikao, wakawekewa sumu, wengine wakauawa.
Ndio. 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 Ndio.
Na baadhi ya maafisa ambao waliuawa ni maafisa wa Ukraine vile vile waliuawa, walipigwa risasi na kuwekewa sumu, wengine wakafa. Sasa
Na nani aliweka sumu hiyo?
waliouawa na magharibi hao wao
Ndio aliuliwa.
ndio waliwaua wajumbe wa amani.
Ala la la, sawa, ndio.
Ndio maana akasema kwamba usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita wakati wa amani.
Ndio.
Kwa wao, kumbe huku nyuma pazia Zelensky kapigwa pini asishiriki kwenye mazungumzo. Wako viongozi wakubwa ndani ya Ukraine, maafisa wa usalama wakubwa na wajumbe wengine wa Marekani, maafisa wa Marekani walishiriki, lakini wenzao hawakurudi, wakawekewa sumu.
Ndio. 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 Ndio.
Umeona? Sasa baada ya pale ndo unaona sasa Vladimir Putin sasa akapeleka akachochea moto, akaambia basi kama hamtaki amani basi acha vita viendelee.
Ndio.
Kwa walifikiri wanamuweza, ndio ukaona miji sasa inachukuliwa ndani ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu mpaka mwezi wa tano, manake ilikuwa tayari Donbass hiyo inaenda.
Ndio. Ndio.
Tayari washatoka Donbass wanaingia ndani kabisa, wakuja Zaporizhia, wakuja huku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mwezi wa tano tarehe 9 Vladimir Putin akahutubia dunia, akasema ya kwamba ili kuwe na amani, mtu yoyote, watu wa magharibi wasijihusishe, wasisapoti kuipa msaada Ukraine kwa vyovyote vile kama mnataka amani.
Ndio.
Wakampuuza.
Ndio.
Walipompuuza akasema basi kwa kuwa mmetupuuza na mimi niko hapa kwa ajili ya kukomesha uadui na uhasama muda mrefu. Umeona?
Ndio.
Nyie wa magharibi kwa kipindi kirefu mmeua karibia kwa watu wenye asili ya Urusi 10,000.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa nipo kwa ajili ya kukomesha uadui. Wakajua wanamuweza, wakaungana. Walivyoungana ndio imebaki kuwa historia. Mwaka wa kwanza 2022 majimbo karibia matano akawa yameenda na maji.
Ndio.
Mwaka 2023 ikabaki jimbo kubwa ili sasa ili kuziba njia zote ili kumtoa Ukraine ndani ya Donbass, ikabaki jimbo kubwa la Bakhmut.
Ya Ukraine. Ndio.
Bakhmut ndo akapewa Prigozhin. Prigozhin mwezi wa tano tarehe 9 mwaka 2023 kama amekamilisha operation.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana ni kwamba zikabaki sasa Zelensky akawa yuko nje, akawa yuko nje ya Bakhmut.
Ndio.
Mwisho wa siku Donbass ikawa taratibu taratibu wanameza Donbass.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Ndio.
walivyoendelea kuisupport Ukraine na kuipa misaada mbalimbali na kupeleka mifumo ya ulinzi, Storm Shadow, Patriot,
Ndio. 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 Ndio.
ATACMS yote hiyo, HIMARS.
Ndio.
Urusi akawaambiaje? Urusi mwezi wa tatu ilikuwa mwezi wa tatu tarehe, ilikuwa mwezi wa tatu tarehe 1, akawaambia kwamba sasa, akasema vikosi vyangu vya nuclear, nuclear, yani nyinyi wote ambao mnahusika na nuclear kaeni stand by.
Ndio. Ndio.
Vladimir Putin kweli vikosi vikawa vimekaa stand by.
Za Urusi.
Wiki ya kwanza ya mwezi wa tatu tarehe 7 Vladimir Putin akaamrisha vikosi vyake vya nuclear vifanye mazoezi, yani wafanye mazoezi.
Umeona?
Ndio.
Vikafanya mazoezi. Umoja wa Ulaya wapo wanafikiri kama vile jamaa kama vile kachanganyikiwa, lakini pia nawatisha.
Natania.
Ilipofika tarehe 27 mwezi wa 3, akasema kwamba nchi ya kwanza kuipiga itakuwa ni itakuwa ni hiyo ilikuwa ni 2022, itakuwa ni Uingereza.
Mm. Mhm.
Baada ya Uingereza atafuata Mjerumani, baada ya Mjerumani atafuata Mfaransa.
Poland. Ndio.
Akasema lakini hatutaki kuishi peke yetu, kwa nawaonya watu wa magharibi kwamba acheni kuisaidia Ukraine, wakampuuza.
Ndio. Ndio.
Sasa tukasikia tetesi ya kwamba mwishoni mwa mwaka 2022 kuingia 2023
Mhm. Ndio.
Urusi akaiagiza Wizara ya Afya ya Urusi kwamba iandaliwe chanjo kwa ajili ya watu wake wote.
Ndio. Ndio.
Chanjo hiyo ilikuwa ni maalum ama mahususi kwa ajili ya kuwalinda raia wa Urusi na mionzi au na madhara ya nyuklia.
Ala.
Umeona? Kwa tayari Urusi akawa anaandaa mazingira taratibu, anaandaa mazingira taratibu, lakini Umoja wa Ulaya wao jamaa ana vitisho, anatutishia.
Ndio. Mhm.
Umeona? Sasa kauli ambayo alikuja kuizungumza Belarusi, alisema kabisa kwamba Vladimir Putin ni mtu ambaye anayaishi maneno yake, yaani tofauti na viongozi wa magharibi ambao wanaongea mdomoni ila hawayaishi.
Mhm.
Lakini Vladimir Putin mtu ambaye anayaishi, anamaanisha anachokiongea. Kwa akiongea jambo huwa anamaanisha. Kwa ni mtu ambaye wanatakiwa watu wa magharibi wawe makini sana. Wakawa bado hawamuelewi, wakawa wanampuuza. Sasa ikaenda ndo akapeleka sasa nuclear Belarusi.
Mhm. Nakumbuka.
Akapeleka nuclear Belarusi pale, na mpaka sasa hivi kuna bonge ya kambi kubwa, kuna kambi kubwa inaandaliwa pale, kambi kubwa inajengwa kubwa ya kijeshi kati ya Urusi na Belarusi,
Mhm. Mhm.
pale ya Belarusi kambi kubwa inajengwa. Baada ya hapo mwaka huu sasa 2024 ndo tukasikia taarifa kuanzia mwishoni kuelekea mwezi wa kwanza, tukasikia taarifa kutoka ushindi wa kuchukua Bakhmut, hatukusikia tena ushindi wa kuchukua jimbo lolote lile, kwa sababu tayari Zelensky alikuwa na nguvu mwaka jana, alikuwa na nguvu sana mwaka jana Zelensky, umeona, na maanake ana nguvu, anataka kuyakomboa majimbo yake, lakini ikawa imeshindikana, alizidiwa nguvu, mbinu na Urusi.
Mhm. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa baada ya hapo ndio tukaona sasa akachukua mji wa Avdiivka mwaka huu, mji wa Avdiivka ukaenda, mji ambao una utajiri mkubwa wa rutuba ukaenda, mji wa Pedichek ukaenda, mji mdogo wa Krinki ukaenda mwaka huu.
Ndio. Ndio. Ala.